Yes, hello, mambo vipi? Naitwa Isaac Stumai Lari, bro Snitch wa Kishua, na leo tuko naye WIZZYGANG. Moja kati ya kitu ambacho kimetukutanisha naye leo, kama unavyomuona hapa, yuko na unga kichwani na upande wa kulia yuko mwanamke, mwanadada ambaye amependeza, ambaye ni mke wake. Kwa leo tumeshangaa tu kusikia kwamba WIZZYGANG ana mke na mke wake leo amejifungua. Ilikuwa ni kitu kama vile cha kushangaza. Ngoja tupige story na hawa wawili afu mengine yataendelea. Dada, mambo vipi? Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mawazo.
Mawazo. Na leo labda umejifungua mtoto gani?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel, labda hili jina ni la nani?
Hilo jina limetoka kwa ng'ombe ya babake, ile siku zote kajua kana najua kana kaka yake.
Ndio. Oh, vizuri sana. Hivi wewe uogopi kwamba WIZZYGANG anapenda kuoa wake wengi? Kwa upande wako wewe ulichukuliaje hii?
Siogopi kwa sababu imeshatokea kupenda, ishatokea ndio hivyo.
Ndio.
Kwa sababu kuogopa hizi.
Ndio. Na kwa nini labda leo tunakuona huku na sio kule ambako tunazoea kwa kina WIZZYGANG?
Ilitokea matokeo ya kifamilia ndio maana sikuenda tu kule.
Ndio. Ni sababu ni zipi? Tunazoea kwamba mtu akiwa mjamzito anarudi anaenda kwake, kwa mume wake kama vile tunavyozoea hapa kambini. Kwa nini wewe uwe hapa leo nyumbani kwenu?
Hivi ya Marekani ndio vinasababisha hivyo tena kushinda kwenda kwa mume wangu.
Unampenda sana. Na vile labda watu wakikwambia anatongoza anafanya hivi, wewe kwako unachukuliaje? Labda unajisikiaje labda kwa upande wako?
Nachukulia kawaida tu, hata akitongoza atatongoza mwisho atashinda, ila atajua tu mimi nipo.
Ndio. Na labda ukienda sasa una uhakika wa kuishi tena na WIZZYGANG labda?
Ninao?
Ndio.
Ndio.
Kwa nini labda wewe labda ukutaka kuhusika labda au kumwambia kuwe na kuambia, unafahamisha watu kuhusiana na mahusiano yako wewe na WIZZYGANG?
Yeye kuniambia
Wewe kwa nini hukuwa unamwambia labda ushirikishe watu, akutangaze labda kama mke wake?
sikumwambiaga tu, yani imetokea hivyo.
Ndio. Kwa nini ulimpenda WIZZYGANG labda?
Nilimpenda tu ila sio kimuziki.
Ndio.
Nilitokea tu kumpenda. Yeah.
Ulimpenda kabla hajawa mwanamuziki ama baada ya kuwa mwanamuziki?
Alikuwa ameshakuwa mwanamuziki ila sio kama gisa hivyo sasa hivi.
Kwa alikuwa bado mwanzoni mwanzoni ndo ameanza. Sasa wewe unasema ulimpenda bado mwanzoni mwanzoni, mbona hapa nyuma yako kuna watu ambao walikuwa naye labda aliwaoa na vitu kama hivyo? Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho?
Tulikuwa wadogo tu pale, tulikuwa wadogo tujakuwa na ile mazoea sana sana.
Ndio. Na labda kwa upande wako una kipi labda cha kumwambia WIZZYGANG kutokana na mapenzi yenu haya?
Nitazidi kumchukulia kama tu mume wangu, eti hata akioa afanye nini, ila tu mimi nakaa ni mume wangu.
Labda WIZZYGANG, labda tabia gani ambayo ni ya WIZZYGANG au upendagi labda kutoka kwa WIZZYGANG?
Tabia zote zile ni nzuri, ile tu hiyo ya kuoa. Ila kwangu hata ni kila sana kwa sababu imeshatokea.
WIZZYGANG ni mlevi wewe, watu wakisema hivyo kwa upande wako unawajibu nini labda kama mkiwa bombani?
Kukunywa ile sio tena anakunywa ndio ile tu unakuta anakunywa eti anadondoka mbele ya watu. Anakunywa kujielewa. Ndio.
Kuna madada wanasema wake wa watu wako wengine wanasemea waume zao uongo. Kwa upande wako wewe unasemaje?
Ni kweli.
Ndio. Kwa hata kama mume wako ni mlevi wa hivyo wewe unaweza kumtetea?
Sina naangalia jinsi gani anavyokuwa amelewa. Kuna wengine unakuta amelewa hawajielewi. Ila yeye hata akikunywa pombe au utakuletea kuna uchafu.
Ndio. Ndio.
Kila kitu kimekuwa kimetimia.
Ndio.
Ndio.
Vizuri sana. Waambie tu mashabiki zetu nini ambacho unamtakia WIZZYGANG labda kupitia ndoa yenu.
Nini ambacho namtakia eti? Wazidi kutufuatilia tu na Mungu azidi kutujalia tu tuwe naye pamoja.
Ndio. Labda ikitokea unamwacha, kuna uwezekano wa wewe kumrenifie kama vile tunavyosemaga hapa nyumbani?
Mungu akijalia.
Mungu akujalie. Wiz, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje mwanangu?
I got you.
Wiz, leo tumekuona hapa na kama vile tunavyoona kichwani kwako kuna unga mwingi. Labda una kipi cha kuambia mashabiki zako kwa muda huu?
Lazima mwanangu mpaka nakufa mwanangu.
Ndio.
Na huyu ni mke wangu mwanangu.
Ndio. Na kwa nini labda mke wako labda hatukumfahamu hapo au kabla labda?
Ah, sema nini?
Ndio.
Sio kila demu wa kumweka public na sio kila mwanamke ndio mweke public. Ilikuwa ni siri yetu mimi na yeye. Yeah.
Okay, vizuri sana WIZZYGANG. Na labda huyu mtoto anaitwa nani na vitu kama hivyo?
Mtoto anaitwa Gabriel Mboto.
Ndio, Gabriel Mboto, ni watu ambao wanasikia hili jina labda wanalisikiaga unalisema ni la nani labda?
Hilo ni jina la bosi wangu.
Ndio.
Yeah.
Kwa nini labda ulipenda hivi, ulipenda kumpanga labda bosi wako? Ni kwa sababu anakumanage ama ni ule utu ambao mnaishi nao na yeye?
Yeah, utu mwanangu ndio nikaona ni mpango.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Mna miaka mingapi na mke wako huyu?
Yeah.
Mna miaka mingapi wewe na mke wako?
Bado tuna miaka 2.
Miaka miwili. Vizuri.
Toka tuanze mahusiano.
Mahusiano. Vizuri sana WizzGang. Kwa nini leo labda mke wako sasa tumemuona kwao kuna sio nyumbani kule?
Sema nini? Ni siri ya familia. Yeah. Ni siri ya familia. Yeah.
Na kuna kipi ambacho labda wewe unaweza kuwaambia washabiki wakaelewa kwa nini mke wa WizzGang ametokea kwao?
Sema nini? Ni siri ya familia, soon nitawaambia nini.
Na kwa upande labda wa mke wako alituambia kwamba kwa upande wa kwao walikataa kwa sababu ya haya mambo ya Marekani. Hivi uko tayari kumwacha mke wako aende na ubaki?
Lazima tutakutana kule. Yeah.
Na hivi labda wewe kuna hizi njia umefikia hatua gani?
Sema nini? Mimi nasubiri migration. Ila yeye anasubiri safari. Lazima tutakutana. Yeah.
Vizuri sana WizzGang. Na sherehe ya leo labda ni kipi ambacho ulitarajia? Labda kile ambacho ulitarajia ndio hichi ambacho unakiona hapa.
Sema nini? Hapa kwanza nimefanya kama ukufuru, maana ni ukweni. Alafu maonyama kama swala kama wakaji wangu. Sasa sikutegemea pale kufanya mambo makubwa sana hapa. Hapana. Ila siku ya mtoto yangu kutoka nje ndio nitafanya sherehe sasa. Yeah.